Je, unamfahamu rais mkongwe zaidi duniani? Kama umfahamu basi mimi nakujuza hapa. Rais mkongwe zaidi duniani ni rais wa Cameroon, anaitwa Paul Biya, ana umri wa miaka 92. Huyo hapo mnavyomtazama hapo ana umri wa miaka 92 jamani. Amesema atagombea kwa mara nyingine tena, kuchaguliwa tena mwezi Oktoba, akilenga kuongeza miaka 43 akiwa madarakani. Ana umri wa miaka 92 na amesema atagombea tena Oktoba, ili aweze kuongeza miaka 43 ya uongozi madarakani. Paul Biya alizaliwa mnamo Februari 13, 1933. Ni mwanasiasa wa Cameroon ambaye amekuwa akihudumu kama rais wa pili wa Cameroon tangu mwaka 1982. Hapo awali alikuwa waziri mkuu wa tano chini ya Rais Ahmadou Ahidjo kuanzia 1975 hadi 1982, lakini kufikia 2025 ni mkuu wa nchi mwenye umri mkubwa, mkuu wa nchi mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Akiwa mzaliwa wa kusini mwa Cameroon, Biya alipanda kwa kasi kama afisa wa serikali chini ya Rais Ahmadou Ahidjo katika miaka 1960 kama katibu mkuu wa urais kutoka 1968 hadi 1975, lakini kisha kama waziri mkuu alimrithi Ahmadou kama rais baada ya kujiuzuru kwa mshangao mwaka 1982 na kuunganisha mamlaka katika jaribio la mapinduzi la mnamo mwaka 1983 mpaka 1984 ambapo aliwaondoa wapinzani wake wote wakuu. Lakini tukumbuke kwamba Biya alianzisha mageuzi ya kisiasa ndani ya muktadha wa mfumo wa chama kimoja katika miaka 1980, lakini baadaye akakubali kuanzishwa kwa siasa za vyama vingi mapema miaka 1990 chini ya shinikizo kubwa. Lakini alishinda uchaguzi wa urais uliokumbwa na utata mnamo mwaka 1992 kwa asilimia 40 ya kura, kura moja, na alichaguliwa tena kwa kura nyingi mnamo mwaka 1997, lakini 2004, 2011 na 2018. Lakini mwanasiasa wa upinzani na serikali za magharibi wamedai kuwa kuna ukiukwaji wa sheria na udanganyifu katika kila hafla hizo. Vyanzo vingi vimetoa ushindani kwamba hakushinda uchaguzi mnamo mwaka 1992 na upinzani wa kisiasa pamoja na wengine wamedai kuwa chaguzi zilizofuata zilikumbwa na ulaghai mkubwa. Utawala wa Biya umekabiliwa na shutuma za ufisadi na ubadhirifu pamoja na shutuma za utawala mbovu na kushindwa kukabiliana na changamoto za kiusalama, lakini pia kumekuwa na wasiwasi kuhusu afya yake na uwezo wake wa kutawala. Tukumbuke kwamba ana umri wa miaka 92. Kwa hivyo pia kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na afya yake na uwezo wake wa kuweza kutawala. Lakini Biya hajawahi kushindwa katika uchaguzi tangu aingie madarakani mnamo mwaka 1982, na iwapo atashinda muhula mwingine kwa miaka 7 anaweza kuwa rais hadi atakapofikisha takriban miaka 100. Akienda kuwania tena Oktoba, akakaa miaka 7, atakuwa amekuwa rais wa kwanza mwenye umri mkubwa wa kufikisha miaka 100 akiwa madarakani. Akiwa madarakani. Sawa, FBI ya leo tulikuwa tunamtazama rais mkongwe zaidi duniani. Huyu ni rais wa Cameroon, anaitwa Paul Biya, ana miaka 92. Lakini endapo ataweza tena kuwania Oktoba, ataweza kufikisha umri wa miaka 100 mpaka pale atakapomaliza ongwe ya kuhitimisha uraisi akiwania tena.
Morning Bantu.